Vanessa Mdee kuna namna anaonekana kwamba bado anamtamani sana Jux. Awamu hii nadhani baada ya mazito ambayo ameweza kuyapitia, anakumbuka jinsi gani ambavyo Jux alivyokuwa anampenda, lakini pia anatamani sana kama ingewezekana basi Jux angeweza kurudiana naye kwa mara nyingine, lakini it is too late. Ameweza kuposti picha pamoja na caption ambayo ameweza kuweka pale, lakini pia wimbo aliokuwa ameweka pale ni wimbo fulani hivi wa Jux. Nitakutajia hapa utaweza kufahamu, lakini pia utaelewa mengi zaidi juu ya kile ambacho Vanessa ameweza kukiandika pale kuelekea kwa Jux. And of course imekuwa ni ghafla sana na ni mapema sana katika kipindi ambacho hakuna aliyekuwa anategemea kwamba kuna namna pengine ingekuja kutokea siku moja huyu Vanessa Mdee tunayemfahamu aliyemsumbua na kumtesa sana Jux kipindi kile pale ambacho Jux ameimba nyimbo nyingi sana kuhusiana na Vanessa, ingekuja kutokea kama hii hapa hivi. So ameandika, ilikuwa ni caption fupi sana, lakini pia wimbo aliokuwa ameweka pale, kila mmoja akasema kwamba hapa kweli Vanessa inaonekana moyo wake umechoka huko aliko na anatamani aweze kurudi kwa Juma Jux, pengine anaamini mapenzi yake anaweza akaamini moyo wake unaweza kufurahia kwa namna fulani hivi. So before sijakupa hii update, naomba nikukumbushe pia kwamba hapo chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kutazama hapa kumhusu Vanessa Mdee. Lakini pia tuseme tu kweli ni kwamba ni moja ya couple ambayo ilikuwaga nzuri kinoma noma, wakatoa na ngoma and of course walikuwa wanaendana sana, lakini finally mipango ya Mungu ama kila mmoja waga na maamuzi yake. Vanessa akaona kabisa kwamba hapa Jux sio level zangu, akaenda kwa Rotimi. Ni muda wa miaka kadhaa imepita, Jux alibaki kuwa single, akaingia kwenye mahusiano ya hapa na pale, baadaye akaja kukutana na Priscy ambaye amemkubali, tunaona na ndoa iko vizuri kabisa. Sasa hivi ni kama vile kibao kimegeuka, yani ile furaha ambayo alikuwa nayo Vanessa Mdee kwa Rotimi, alafu maumivu alikuwa anapitia Jux, sasa hivi imekuwa ni kama vile vice versa, kwa maana ndicho ambacho anakipitia sasa hivi Vanessa baada ya kueleza. Of course kwenye video iliyopita nilikuletea ile video kuhusiana na ule ujumbe ambao Vanessa alikuwa anasema kwamba anatamani Jux aweze kufikisha ule ujumbe ili mwisho wa siku moyo wake uweze kupata amani. Sasa this time ameandika nyingine tena, na hii hajasema kwamba imfikishie Jux, lakini ameandika tu na kuweka pale caption yake ambayo humo ndani katajwa Jux, lakini pia pale juu ameweka wimbo ama yes, kwenye hiyo picha ameweka wimbo ambao ulikuwa ni wa Jux unaimba. Kwanza picha linaanza akaweka wimbo wa Jux ambao unafahamika kwa jina la As Long As You Know, na tunafahamu kwenye huu wimbo Jux alimwimbiaga Vanessa yeye mwenyewe kipindi hicho, kipindi ambapo Jux alikuwa anahangaika kinoma kuhakikisha kwamba anafanya kila awezalo kuhakikisha kwamba anamrudisha Vanessa Mdee kwenye himaya yake, lakini kila kitu kilishindikana na Jux aliamua ku give up, akaendelea na maisha mengine na vitu kama hivyo. Pale chini kwenye caption kaandika kwamba kuna wakati majuto huaga inakuja baada ya kuona kwamba mazito yameweza kukukuta. Laiti kama ningelijua kwamba mbele kuna hiki kilichokuwa kinakuja kutokea, basi ningefanya maamuzi chap chap nisikosee, ili mwisho wa siku leo hii ningekuwa na furaha. Lakini nilithamini furaha ya muda mfupi bila kujua kwamba kama ningebaki ama ningebaki na maamuzi ya yule aliyekuwa ananing'ang'ania, basi huenda leo hii ningekuwa kwenye furaha ya kudumu. Naomba tu unisamehe kwa sababu sina namna tena, lakini kama ukipata nafasi basi naomba uweze kunifikiria kwa mara nyingine tena, as long as you know. Kwa hiyo hata usipojibu meseji bado tambua kwamba wewe ni muhimu kwangu. Ameandika hivyo. Picha yake alikuwa ameweka pale ni picha fulani alikuwa anaonekana yuko na majonzi sana, lakini ni dhahiri kabisa kwamba Jux anahusika mle ndani. Kuweka wimbo wa Jux, picha linaanza, lakini cha pili ni kile ambacho ameweza kukizungumza mle ndani. Na ikumbukwe kwamba juzi kati tulikuwa tumesikia sakata la Rotimi kuweza kugawa namba yake kwa bidada fulani hivi. Nadhani hicho ndio kinachokuwa kimesababisha mambo mengi sana, lakini pia kuna mazito ambayo tulikuwa hatuyajui. Je, unadhani hii message moja kwa moja inamwendea Jux au tuseme tu kaamua kutumia wimbo wa Jux kwa sababu kamkumbuka tu kwa namna fulani hivi? Comment yako ni ipi? Tuambie hapo chini ya hii video, lakini kuna updates nyingi sana nazidi kufuatilia, nitakuletea hapo uweze kufahamu kile ambacho kinaendelea. Kwa hiyo ukisubscribe hapo chini ya hii video utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri sana ya kufahamu kile ambacho kitakuwa kinaendelea ku happen, bila kusahau share video iweze kuwafikia watu wengi zaidi na wao wapate kutoa comment yao kutokana na kile ambacho unaweza kuwa ukitazama na kukisikiliza katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official, mpaka next video. Bye bye.